Huyu kichwa yake mbovu.
Kata nje.
Kacha akata.
Cha kwanza nashukuru uongozi wa Simba na mashabiki wote wa Simba, wachezaji wote ambao tunafanya nao kazi, baada ya kufikia makubaliano, baada ya kuelezea matatizo yangu ya kifamilia na wakiniruhusu kuenda nimalize matatizo zangu za kifamilia, na nashukuru uongozi ambao unaongozwa na Mr. Salim ambao walikuwa gentleman sana, na kwa hiyo sitaki kuongeza mambo mengine. Kila mtu anataka kuuliza ambao mambo ya matatizo. Kuna msemaji wa klabu na rais yupo pia ofisi yake, lakini kwa muda hii nashukuru sana kuniruhusu kwenda kumaliza matatizo ya kifamilia, na bado siku chache nilikuwa natoka Kampala kwa juu issue.
Mayanja akamalize matatizo yake, lakini ametuahidi siku atakayoamua kurudi kufanya kazi nchini Tanzania kwamba kipaumbele chake ni klabu ya Simba. Tunamtakia kila la heri katika kwanza katika kutatua matatizo yake, lakini pili katika karia yake ya ukocha kokote pale ambapo atajaliwa kuwa, hususan nje ya Tanzania. Lakini la mwisho, klabu ya Simba katika siku chache zijazo kwa sababu lazima tuwe na kocha msaidizi, kwa katika siku chache zijazo tutatangaza kocha atakayemsaidia mwalimu Omog hivi sasa. Tuwaombe wapenzi wetu muendelee kuwa watulivu. Kama mlivyompa ushirikiano mwalimu Mayanja, tunategemea mtampa ushirikiano kocha mwingine atakayekuja. Nawatakia kila la heri na siku njema. Asanteni sana.